Day of December 10th, 2021, I, Raila Amollo Odinga, having been faithful and committed to building a national, democratic and progressive Kenya in our lifetime, having worked for many patriotic Kenyans to achieve this goal, I do hereby accept to present myself as a presidential candidate at the presidential elections on the 9th of August 2022, following the request and unanimous decision by Azimio la Umoja. Let me add, I'm not running for the president to oppose anyone, but to propose better policies. I'm in this race to mold one indivisible nation. I am not at war with any personalities. I'm at war with ideologies that will lead this nation in the wrong direction. Ideologies that divide us instead of uniting us. Ideologies that put the personal above the national good. Now, I want you to listen to me. Vijana mpo? Vijana hoye! Wacha nimalize kwa Kiswahili. Mimi natoa shukrani kwenu nyote kwa kufika siku ya leo kwa wingi kwa hii sherehe yetu ya leo. Na sasa mimi nataka kutangaza, baada ya sisi kuzuru Kenya mzima na kuongea na Wakenya, nilikuwa nimewauliza, baba aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Sababu leo nimejibu ati baba ataendelea, na tarehe 9 mwezi ujao, mwezi wa 9, baba atakuwa kwa kinyang'anyiro ya kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Kenya. Vijana we, wewe. Lakini vile vile mimi nasema baada ya kuzunguka kila mahali, tulikubaliana na ndugu yangu Uhuru Kenyatta tutaleta Wakenya pamoja, na kuna vitu vitano. Moja inaitwa utu, pili ni undugu, tatu ni umoja, nne ni usawa, tano ni uzalishaji. Haya yote tukiunganisha pamoja na kitu kinaitwa Azimio la Umoja. Kwa hivyo nataka lend me my ears.
Vijana, ngojeni kidogo vijana,